Care.
Na mtazamaji, kwa picha hizo ulizoziona ni namna Wakenya walivyosherehekea Krismasi kwa njia tofauti, wakiwa wanawakumbuka wale ambao hawawezi kufika kwenye majumba ya maabada kama makanisani kuweza kusherehekea nao. Sasa tuzamie taarifa hii ambapo huku Wakristo kote duniani wakisherehekea sikukuu ya Krismasi inayohusishwa na kuzaliwa kwa Yesu Kristo, ilikuwa furaha kwa baadhi ya kina mama waliobahatika kujifungua wana wao mkesha wa Krismasi na pia sikukuu ya Krismasi. Mwanahabari wetu Noel Nabiswa alizungumza na baadhi ya kina mama hao kwenye taarifa ifuatayo.
Anapompakata mwanawe, Sharon Wasike ni mmoja wa wanawake ambao bila shaka sikukuu ya Krismasi iliwadia na zawadi ya aina yake ya kumpata malaika. Kujifungua kwake siku hii kulimfanya kumpa mwanawe jina Emmanuel. Anatuelezea kwamba hakutarajia kujifungua leo.
Me and his dad tulikuwa tunamuexpect February ikiisha, akakuja unexpected. Hadi tulikuja huku tu kawa tu wanatembea.
Katika hospitali hii ya Mama Lucy tunakutana na kina mama wengine ambao pia wanasherehekea kujifungua sikukuu hii ya Krismasi. Kama mwenzake Wasike, Feva Wendo alionekana kujawa na furaha alipojifungua kitinda mimba wake wa kwanza siku hii ya Krismasi licha ya changamoto alizozipitia.
Huyu mtoto hata haikuwa nipate this month, ilikuwa January date 27. But nashukuru Mungu sana, ni maajabu nimepata mtoto tarehe 25.
Esther Nyaboke pia alielezea furaha yake kumpata mwanawe licha ya kufanyiwa upasuaji.
So like sikuwa na expect kama siku kama leo ndo nitajifungua, but Mungu amefanya.
Kwa mjibu wa muuguzi wa hospitali ya Mama Lucy Lawrence Waithera, kina mama ambao wamepata watoto sikukuu hii ya Krismasi ni wachache ikilinganishwa na mwaka uliopita, akielezea kuwa kina mama wote 10 waliojifungua leo afya yao na wanao iko salama.
The last 24 hours we have had 10 deliveries. Those are 8 normal, 2 patients have delivered normal delivery and 8 have delivered through cesarean sections. 5 of them are already in the ward who are recovering well. 3 are in recovery unit, so we expect them to be back to the ward.
Noel Nabiswa, KTN.